DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Uhali gani msikilizaji, popote unapotutegea sikio asubuhi hii ya Mei 24 mwaka 2023. Imetimia saa 12 majira ya Afrika Mashariki. Hapa Ulaya ya Kati ni saa 11 sawa na Afrika ya Kati. Karibu kwenye matangazo haya ya asubuhi kutoka DW mjini Bonn. Jina langu ni John Juma.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Saudi Arabia na Marekani zinachunguza ripoti za ukiukwaji wa mpango wa kusitishwa mapigano nchini Sudan. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine aanza ziara Afrika kutafuta uungwaji mkono wa mpango wa amani. Na gavana wa Florida Ron DeSantis kutangaza nia ya kuwania urais Marekani. Habari kamili. Cairo. Saudi Arabia na Marekani zimesema zinatafuta jinsi ya kuthibitisha matukio yanayoripotiwa ya ukiukwaji wa mpango wa kusitisha mapigano nchini Sudan. Nchi hizo pia zimesema maandalizi yanafanywa kwa ajili ya kuanzishwa operesheni ya msaada wa kiutu. Katika taarifa ya pamoja zimesema pande zinazozozana nchini Sudan zilishindwa kutii ahadi ya kutofanya shughuli zozote za kijeshi kabla ya kuanza utekelezwaji wa mpango wa kuweka chini silaha Jumatatu usiku. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amewaonya majenerali wanaohasimiana kuheshimu mwafaka na wa kusitisha mapigano au wakabiliwe na vikwazo. Wakazi waliripoti mapigano ya hapa na pale katika mji mkuu Khartoum. Wiki iliyopita serikali ya Marekani ilitangaza kuwa inaipa Sudan na nchi jirani kitita cha ziada cha dola milioni 227 katika msaada wa kibinadamu. Kiev. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba ameanza ziara ya nchi za Afrika wiki hii. Kiev inatafuta kuimarisha jitihada zake za kidiplomasia ili kupambana na ushawishi wa Urusi katika kile kinachofahamika kama nchi zenye viwango vya chini vya kiuchumi na maendeleo na kuupigia debe mpango wake wa amani. Kuleba alisema kipaumbele chake ni kuzishawishi nchi za Afrika kuidhinisha mpango wa amani wa Rais Volodymyr Zelensky. Alianzia ziara yake nchini Morocco. Ni ziara ya kwanza kufanywa na waziri wa Ukraine nchini Morocco tangu nchi hizo mbili ziliporejesha mahusiano ya kidiplomasia miaka 31 iliyopita. Ziara ya mwanadiplomasia huyo mkuu wa Ukraine inafuatia siku tatu za kidiplomasia za Zelensky katika mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ijumaa na kisha katika mkutano wa kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni G7 mjini Hiroshima, Japan. Nairobi. Mashirika ya kiutu yanatoa wito wa ufadhili kamili wa ombi la Umoja wa Mataifa la dola bilioni 7 kwa ajili ya eneo la pembe ya Afrika wakati wa mkutano wa kutoa ahadi unaoanza leo. Mashirika hayo yanataja mzozo unaoongezeka na haja ya uingiliaji wa dharura ili kuokoa maisha. Umoja wa Mataifa unasema eneo hilo linakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miaka 40, huku zaidi ya watu milioni 43.3 wakihitaji msaada nchini Somalia, Ethiopia na Kenya, na zaidi ya nusu ya wale wanaokosa chakula cha kutosha. Umoja wa Mataifa unaandaa leo mkutano wa ngazi ya juu katika makao makuu yake mjini New York, ambapo mataifa wanachama na washirika watahimizwa kutoa ahadi ya msaada wa kifedha kwa mzozo wa eneo la pembe Afrika. Mashirika ya kiutu yanasema muda unayoyoma, kwani jamii zilizoathirika zimeishi kwa miezi kadhaa bila chakula cha kutosha au hata chakula chochote kabisa. Washington. Gavana wa jimbo la Florida Ron DeSantis atatangaza leo nia yake ya kugombea urais wa Marekani. DeSantis anatarajiwa kuzungumza na Elon Musk katika mahojiano ya mtandao wa Twitter ambapo atafichua mipango yake ya kuingia ikulu ya White House. Mmiliki wa Twitter Musk amesema itakuwa mara ya kwanza kwamba kitu kama hicho kinafanyika kwenye mtandao wa kijamii. DeSantis mwenye umri wa miaka 44 ni mhafidhina ambaye amekuwa akiendesha vita vinavyohusu utamaduni jimboni Florida kupinga maonyesho ambayo watumbuizaji huvaa mavazi ya jinsia tofauti na kufanya maigizo. Huenda akawa tishio kwa Donald Trump katika uchaguzi wa mchujo wa chama cha Republican. Wanasiasa hawa wawili walikuwa washirika wakati wa muhula wa miaka 4 wa Trump katika ikulu ya White House. Trump alimuidhinisha wakati wa kampeni yake ya kwanza ya ugavana.
Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Yaounde. Zaidi ya wanawake 30 wametekwa nyara na wanaharakati wanaopigania kujitenga nchini Cameroon. Maafisa wa serikali wamesema utekaji nyara huo ulitokana na wanawake hao kupinga ushuru haramu unaotozwa au wanaotozwa na wanaharakati hao. Afisa wa ngazi ya juu katika eneo hilo amesema wanawake hao walichukuliwa katika kijiji cha Bambaki karibu na mpaka na Nigeria. Afisa huyo kwa jina Emil Mo ameongeza kuwa wengi wa wanawake hao waliteswa na bunduki na mapanga. Mo amesema wapiganaji hao walikuwa wanakusanya malipo ya kila mwezi kutoka kwa watoto, wanawake na wanaume. Wanawatoza wanandoa ushuru kabla ya kuoana na kuzilazimisha familia kulipa dola 1,000 ili kuwazika jamaa zao. Kameruni imekumbwa na mapigano tangu wanaharakati wa eneo kuna kuzungumzwa Kiingereza walianzisha uasi mwaka wa 2017. Georgetown, Guyana. Moto ulioteketeza bweni la shule moja mwishoni mwa wiki na kuwaua watoto 19 nchini Guyana unaaminika kuanzishwa na mwanafunzi aliyekuwa na hasira kwa sababu ya kunyang'anywa simu yake mkononi. Hayo ni kwa mujibu wa chanzo cha serikali. Mkasa huo wa moto ulitokea Jumapili iliyopita na kuteketeza jengo la shule katika mji wa Mahdia ambalo lilikuwa na wasichana wenye umri wa kati ya miaka 11 na 17 na 16 na 17. Wengine bado wamelazwa hospitali. Ripoti rasmi ya polisi ilithibitisha kuwa mwanafunzi wa kike anashukiwa kwa kuanzisha moto huo kwa sababu simu yake ilichukuliwa. Chanzo cha serikali kimesema mwanafunzi huyo alikiri kuhusika na shambulizi hilo la moto na yuko chini ya ulinzi wa polisi hospitalini. Madrid. Polisi nchini Uhispania imewakamata watu wanne wanaotuhumiwa kutundika kwenye daraja sanamu la mchezaji nyota wa kandanda mweusi. Watuhumiwa hao walitumia sanamu nyeusi ya puto ikiwa na jezi nambari 20 ya Vinicius Junior na kufunga kamba kwenye shingo. Waliitundika kwenye daraja karibu na uwanja wa mazoezi wa Real Madrid asubuhi ya mechi ya watani wa jiji la Madrid dhidi ya Atletico Madrid. Iliambatana na bango lililokuwa na ujumbe wa Madrid inaichukia Real. Real Madrid ilisema ubaguzi aliofanyiwa mshambuliaji wake wa Kibrazil Vini Junior wakati wa mechi ya mwishoni mwa wiki ulifikia kuwa uhalifu wa chuki. Hapo jana polisi iliwakamata watu watatu mjini Valencia kuhusiana na matukio au matusi hayo. Ligi ya Uhispania ilikuwa imewasilisha malalamiko ya matukio 9 ya uhalifu wa ubaguzi wa rangi dhidi ya Vinicius Junior. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.